Ameahidi kukomesha mashambulizi ya mara kwa mara katika maeneo ya Laikipia Kaskazini Magharibi ambayo kwa muda yamekuwa yakiathiri usalama wa kaunti hiyo. Akizungumza katika ziara yake ya maendeleo, rais vilevile ameahidi ujenzi wa barabara na masoko eneo hilo ili kuliwezesha kukua kiuchumi. Mwandishi wetu wa habari Quinto Wafula na kina cha taarifa hii.
Ni leo si leo.
Kaunti ya Laikipia hivi leo imekuwa mwenyeji wa Rais William Ruto na naibu wa Rais Kithure Kindiki, na kama kawaida mgeni njoo mwenyeji apone.
Tawapatia milioni 70 ndio tuwajengee soko ya kisasa hapa Doldol.
Mheshimiwa Rais anaandamana na
Rais alianza kwa kutoa basi katika shule ya Korum Day na kisha baadaye kuweka jiwe la msingi kwa ujenzi wa Huduma Center eneo la Doldol inayotarajiwa kukamilika chini ya miezi 3, kisha hatimaye akakagua ujenzi wa makazi ya bei nafuu mjini Nyahururu.
Na hii ni kazi ya mwaka 2 peke yake. Sasa mnieleze nyinyi, in 10 years hii dunia si itakuwa imebadilika? Si itakuwa Singapore ama?
Atujengee masoko, atujengee stadium yetu ya Nyahururu, ajenge asijenge?
Mutakuwa mnachukua mambo ya biashara, registration of companies na mambo yale ingine ambayo inatakikana hapa Doldol.
Mazuri chungu nzima aliyowaletea wakazi wa Laikipia ni pamoja na ujenzi wa zaidi ya kilomita 200 za barabara ya lami, kukiwemo kuunganisha Doldol na Nanyuki mjini, ahadi ya milioni 60 za ujenzi wa shule mpya tano, ujenzi wa masoko 13 chini ya mradi wa makazi ya bei nafuu na kadhalika.
Kueleza hii barabara aanze kule Nanyuki sehemu moja na aanze hapa Doldol.
Next week nitashikana na Mheshimiwa Sala tukuje tuangalie hizo mashule tano. In one week hizo mashule tano zitaanzishwa.
Kiongozi wa taifa vilevile ameahidi kukomesha uhalifu katika eneo hilo, akisema lazima liwe kitovu salama cha biashara na kuwanufaisha wakazi.
Jua niko na watu ambao naweza kufyeka hawa. Hawa watu wako Mukogodo Forest, mwambie watoke kwa forest, otherwise wakikaa hapo kwa forest watakutana na mimi.
Asanti, asanti, asanti sana kwa kuheshimu hao watu wa Laikipia na kuwaonyesha ni watu wa maana sana.
Nyahururu hoye!
Quinto Wafula, TV47.